بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1447 biidhnillahi taala wabihi nastamidu alaun ونستمنح التوفيق والسداد. Tutaanza kusoma kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام المحدث أبي بكر محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى. Na إن شاء الله تعالى شرح ambayo tutaisoma ni Sheikh Abdul Razzaq Al-Badr حفظه الله تعالى، التبيان شرح أخلاق حملة القرآن. الإمام الآجري رحمه الله تعالى alifariki mwaka wa 360, kwa ni katika wanaovyuoni wa karne ya 4. Ataeleza Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah yale yanayofungamana na kitabu hiki katika utangulizi aliotanguliza hapa mbele. Qala alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Nikutaja tu kuwa hii ni mara ya pili kitabu hiki kitosoma. Tuliwahi kusoma kitabu hiki miaka kadhaa iliyopita, na wengi wenu mlikuwa hampo wakati tusomesha kitabu hiki. Allahu a'lam, lakini pengine miaka zaidi ya 5 6 nyuma huko. Na tukariri tena kusoma kitabu hiki kwa sababu ya umuhimu wake. Kadhalika wanafunzi walioko sio wale waliokuwepo wakati ule. Kwa kuna dharura ya vitabu kama hivi mara kwa mara wanafunzi kukumbushwa kwa sababu ya umuhimu wake, kama tutakavyoona insha Allah taala. Qala fa inna kitaba akhlaq hamalat alquran lilimam Abi Bakr Muhammad ibn al-Husayn al-Ajurri rahimahullah المتوفى عام 360 كتاب مبارك عظيم النفع كبير الفائدة في باب آداب حملة كتاب الله تبارك وتعالى وأخلاقهم. كتاب هيكي أخلاق حملة القرآن للإمام الآجري رحمه الله تعالى aliyefariki mwaka wa 360 ni kitabu kilicho na baraka na manufaa yake ni makubwa mno na faida yake ni kubwa mno katika mlango wa adab za wale waliobeba kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala katika vifua vyao, bimaana hafadhatul Quran, na katika akhlaq zao. Ma'dudun fi awail almusannafat fi hadha albab alazim. Kitabu hiki Ni miongoni mwa vitabu vya mwanzo vilivyoandikwa katika mlango huu wa adhimu, mlango wa adabu za wale waliohifadhi Quran. Amlahu rahimahullahu ta'ala fi al-Masjid al-Haram bi Makkah عام 54 و300، أي قبل وفاته ب6 سنوات. Kitabu hiki al-Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala alikuwa akizungumza kikiandikwa. Hadha maana al-imla, amlahu, kuandika, wanafunzi waandika katika al-Masjid al-Haram ndani ya Makka. Al-Imam al-Ajurri katika sehemu kubwa maisha yake mpaka kufa kwake aliishi Makka mpaka akafariki Makka, na alikuwa akisomesha ndani ya al-Masjid al-Haram. Mwaka wa 354, bimaana kabla ya kufa kwake kwa miaka 6, kitabu hiki amekiandika. ومن المعلوم أن Quran كتاب خلق وأدب وتربية. Ni jambo ambalo lajulikana, na ikiwa hujalijua hili fahamu mwanafunzi, kuwa hii Quran ni kitabu cha akhlaq, ni kitabu cha adabu, ni kitabu kinachomlea mwanadamu katika malezi yaliyonyooka. Walihadha kana ala ahli alquran wa hamalatihi an yulzimu anfusahum biadabihi. Kwa sababu hiyo ikawa wale wanaohifadhi Quran, hamalatul Quran, maana yake walioibeba Quran katika vifua vyao, ni juu yao kujilazimisha nafsi zao katika kujipamba na adabu zilizoko katika kitabu cha Allah, wa an yujahidu anfusahum ala tahalli biha, kila mmoja apigana na nafsi yake ili ajipambe na adabu zilizoko katika hiki kitabu adhimu, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Liyakunu bidhalika min ahli alqur'ani haqqan wa sidqan waltizaman wa ta'adduban, ili wawe ni katika watu wa Qur'ani kikweli kweli, kwa haki kabisa, lazimiana na adabu zinazoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. وقد سئلت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aliulizwa Ummu almu'minin Aisha radhiallahu anha kuhusu tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zilikuwaje tabia zake? Faqalat, akamwambia yule muulizaji, alasta taqra'u alquran, wewe si waisoma Qur'ani? Ama je huisomi Qur'ani wewe? Bila shaka tasema nasoma. Qala fa inna khuluqa nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam kana alquran, tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni hiyo Quran. Kwa yale maamrisho yaliyomo ndani ya Quran akiyafuata, makatazo akijiepusha nayo, akiitendea Qur'ani kazi kisawasawa, alayhi salatu wassalam. Na hapa ndio ingia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi. Haqqa tilawatihi ndio kule kufuata maamrisho ya kitabu cha Allah na kujiepusha na makatazo yaliyokuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa mtu ataifuata Quran kama inavyomwelekeza, akajipamba na adabu zilizoko katika Quran, na hakuna anayeweza kuwa kama mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini atakikana Muislamu ajaribu kuwa mfano wake, Lakini kufikia daraja yake mpaka akasifiwa mtu fulani fulani, mashaallah, fulani hadha khuluquhu alquran, kadhab, hawezi kufikia. Hii ni sifa ambayo ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, ambaye amefikia kuifuata Quran 100 kwa 100. Ama sisi tuweza kuwa na mapungufu, lakini pamoja na yale mapungufu yaliyoko pale, ajaribu saddidu wa qaribu, kwa kadri ya vile atakavyoweza ajaribu kujikaribisha kuwa mfano na kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili nalitanabaisha kwa sababu isije kuna baadhi ya watu husifiana kwa tabia kwa namna hiyo, fulani bwana khuluquhu alquran, la, si sawa, hii ni ghuluu. Hasifiwi na sifa hii isipokuwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Yeye ndiye ambiwa kana khuluquhu alquran, kwa sababu hakukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam chochote kilicho katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila amri iliyokuja pale alikuwa ni wa kwanza kuitekeleza. Kila katazo lililokuja katika Quran wa kwanza kujiepusha nalo na kuwa mbali nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe hata tukajaribu vile, huenda ukapata upungufu sehemu moja, mbili, tatu, lakini saddidu wa qaribu, ujaribu kwa kadri ya vile unavyoweza tabia yako kuitengeneza kwa namna unavyoisoma Quran, na hasa ukiwa umeibeba Quran katika kifua chako. So mujtamaa unavyokutizama ukutizama na jicho tofauti na mtu wa kawaida. Unapofanya kosa wewe ulihifadhi kitabu cha Allah, waweza kuwa ni sababu ya wengi sana kuingia katika kosa kama hilo, kwa sababu wataliona ni jepesi ikiwa aliyehifadhi Qur'ani afanye hivyo. Na awam, yule aliyehifadhi Quran wana jina wampa, wamuita hifdhul Qur'ani yule bwana, tafikiri ni markaz ya tahfidh fulani, yule hifdhul Qur'ani yule, na yavuta sigara. Waniambia mimi bwana, si afadhali mimi navuta moja moja, yule hifdhul Qur'ani mwenyewe kunani tena? Kilichowapelekea wao kuingia katika janga kama lile ni wewe, sababu wakikutizama wewe umeibeba Quran katika kifua chako. Nakumbuka vizuri sana wakija Azhariyun, wale mashaikh kutoka Azhar Misri, wakija huku wale hunyoa ndevu zote na masharubu pia, grinder fyap, hakubaki kitu. Yani ukimuona daima waweza kufikiria nkasirika, hapo za uji kwa hivyo ama supu, yuko hivyo daima. Akiingia chooni akitoka nuka sigara. Kuna mmoja namkumbuka, kila akiingia chooni akitoka kwa nuka sigara, kumbe enda akivuta sigara akitoka, vuta sigara akitoka. Na sasa wewe ni chain smoker, yani avuta sigara baada ya nyingine, hawezi kukaa muda hivi, akimbia chooni avuta sigara, mpaka mwisho watagundua fulani bwana avuta sigara vibaya sana yule shekhe, kavaa kile kikofia cha Azhar kile. Mwisho watu wamekuwa hukumu ya sigara makruhu, makruhu, makruhu ndio sawa kuifanya. Mfano ni kwa nini shekhe fulani pia yofanya, ampe maiki usome Quran, Allahu akbar, utasema al-Minshawi ama Abdul Basit, soma vizuri kabisa Quran, lakini ukiangalia vitendo vyake wavikuta vitendo vyake havifanani na mtu aliyehifadhi kitabu cha Allah, havifanani kabisa. Nasallallahu alaihi wasallam. Wakawa mfano wa watu kama hawa ni mfano mbaya katika mujtamaa. Na kama nilivyoeleza, awamu kutizama wewe ulihifadhi Quran, ukiteleza basi kwao kule kuteleza litakuwa ni jambo dogo kwa wao. Ukinyooka basi biidhnillahi taala waweza kuwa ni sababu ya kunyooka watu wengi sana nyuma yako. Qala wa hadha babun sharifun min alilmi yanbaghi an tatawafara alhimamu ala alinayati bihi. Na mlango wa adabu na akhlaq ni mlango mtukufu katika milango ya ilmu ambayo yampasa mwanafunzi Awe juhudi zake na himma kubwa kabisa atazielekeza katika mlango huu, awe na inaya kubwa sana. لأن الناس إذا كان حظهم من Quran مجرد القراءة لم يظهر عليهم Quran لا في خلق ولا عمل. Sababu ikiwa watu sehemu yao katika Quran ni kule kusoma tu peke yake, kuwa yule yuwasoma Quran basi, basi ile Qurani haitadhihiri katika tabia zao na matendo yao. Ukamwangalia mtu amehifadhi Qurani mkorofi kweli kweli katika tabia zake, hafanani kabisa na hafidhul Quran, namna anavyovaa, namna anavyotembea, matamshi yake anayotamka hayafanani kabisa na kitabu cha Allah. Yani ni imamu wakati labda pengine wa tarawih, akimaliza basi zile tabia zake washangaa. Na haya yapo. بينما إذا أخذ Quran مأخذ التعلم والتدبر والتفقه والمجاهدة للنفس على العمل به ظهر عليهم ذلك. Lakini hii Quran ukaichukua upande wa kuwa mimi naisoma ili nipate kutengeneza adabu zangu, tabia zangu, nijahid nafsi yangu katika kuitendea kazi hii Quran, basi utaiona ikidhihiri ile Quran katika tabia zake mtu kama yule. Wa dhaharat alayhim hidayatul Quran, ile miongozo ya Quran utaiona imedhihiri kwa watu kama wale. Wa illa, mimi nataka niulize swali, kila mmoja alizingatie. Hii Quran ambayo sisi tuisoma, si hii hii Quran alikuwa akisoma Abubakar Siddiq na Umar na Uthman na Ali, ama kuna nyingine? Si hii hii Quran alikuwa akisoma Abu Huraira radhiyallahu anhu na Sa'd ibn Mu'adh na Amr ibn al-As, Abu Musa al-Ash'ari, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhum ajma'in? Si ni hii hii Qur'ani? Kwa nini Qur'ani hii hii iliwabadilisha masahaba wakawa vile walivyokuwa wakiwasoma katika tarehe? Na kwa nini hii hii Qur'ani sisi tuisoma haitubadilishi? Tuna nini sisi? Tushajiuliza hilo swali. Hii Qur'ani hii hii tunaoisoma sisi ndiyo Qur'ani iliyofanya masahaba wakautawala ulimwengu, wakawa imraturia za kina Rum na Furs, wakitajiwa Umar radhiallahu anhu ardhah, ambaye nguo yake ina viraka watetemeka kule waliko. Hii Qur'an, ama kuna Qur'an nyingine? Hii hii Qur'an si ndio ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala sema, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Na hii Qur'ani tuisoma sisi haitikisi chochote katika nyoyo zetu. Aweza kupiga mtu mwaka mzima hajawahi kutokwa na chozi kwa ajili ya kusoma maneno. Waje, tuna nini sisi? Hebu tujiangalie ni vizuri sisi namna ya kuisoma hiyo. Tuisoma vipi hii Quran? Tuisoma kuwa tutafuta ndani yake mwongozo, ama tuisoma hii Quran kwa sababu fulani wasoma na mimi nasoma kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya watu waseme fulani qari, kwa ajili ya watu wakusifu mashaallah fulani hafidh la yusqitu harfan, haangushi hata herufi moja. Atakuja kuyazungumza Imam al-Ajurri hapa, na ili hali ameangusha kila kitu katika maamrisho na makatazo ya Quran. Nasallallahu alafiyata wassalam. Lakini wallahi lau kama watu watashikamana hiki kitabu vile vile walivyoshikamana nacho masahaba. So masahaba walikuwa wakisoma hii Quran kwa ajili ya kuitendea kazi. Waliisoma hii Quran ikaathiri maisha yao, na ndio maana wakafikia pale walipofikia. Sisi leo tumefanya kuisoma ile Quran ndiyo amal peke yake, zaidi ya hapo la. Na wengi na wengi kati yetu sisi tuko katika hali kama hiyo, na ndio maana waweza kumwona kijana aisoma Quran kuanzia anza kuihifadhi mpaka amaliza Suratun Nas, hakubadilika chochote katika tabia zake, ni yule yule, bali aweza kuwa mkorofi mpaka ukashangaa wewe. Wengine waweza kumwona mtoto wa kike kaolewa na hafidhul Quran, yale mateso anayopata pale ndani, Akwambia afadhali niolewe na mlaji marungi, ayadhan billah. Watu wafikia kufikia huko. Ikiwa nkupiga wanawake mkwake, ikiwa nkutoa maneno machafu ni kwake, ikiwa ni ubishi kila wakati na wenzake ni kwake. Tabia mbovu mbovu zio, kwa sababu hatujaisoma Quran baadhi yetu kwa ajili ya kuchukua miongozo tukayachukua tukayatekeleza katika maisha yetu. Sisi tusoma tu Quran. Ushakaa chini ukasoma aya katika Quran ikakukera kuwa kwa nini mimi sielewi? Kwa nini nasoma kitu sielewi? Hebu ngoja niangalie. Hebu nichukue mukhtasar fi tafsir au fi tafsir al-Quran, niangalie hii maana yake nini hii aya. Ikiwa huko hivyo wewe, basi wewe ndio tunayemkusudia hapa. Kwa asoma tu yeye, wala hajipambi na zile tabia njema zilizo katika kitabu cha Allah. Qala Allah jalla wa ala, sikiza maneno mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala, sema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Allahu akbar. Hakika hii Qur'an ni yenye kuongoza katika kile kilichokuwa cha sawa, kilichonyoka kabisa. Bimaana hakuna chochote katika kitabu isipokuwa cha kuelekeza wewe katika njia iliyonyoka. Al-Imam Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Adwaul Bayan, na nakuomba mwanafunzi, nenda kahakikisha haya maneno ninayokuambia, nenda kaangalie tafsiri yake ya hii aya peke yake, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Sifanyi mubalagha kukwambia ameitafsiri hii aya kwenye mujallad mzima, hii aya peke yake, akieleza vipi Quran imemuongoza mwanadamu katika kilichokuwa bora kabisa, akitoa ile mifano. Allahu akbar! Hii aya imebeba maana kubwa sana. Lau watu wangekaa chini wakazingatia, ingelikuwa maisha yao yote yabadilika. Tupata tabu leo, Waislamu wamekuwa wadhalilishwa kila mahali na wana kitabu. Wallahi, lau kama wangelikifuata, hakuna umma isipokuwa utateremsha shingo zao chini ya Waislamu. Lau kanu yafqahun, lau kanu ya'lamun. Lakini wapi bwana, Qur'ani yangojea siku ya Ramadhani ama pakifa mtu. Kama ni khurafi basi kafa mtu hagawanyiza juzuu bwana, ganyizo wewe mpata tilka rusul na wewe sayakulu hasoma basi thawabu na ziende kwa maiti, ndio ishafungwa hiyo. Tutaonana akifa babako, tutaonana tena. Kafanya nyangwe, tuongoje babako aje akifa ndo tutaiona tena. Hivi anayefanya hivi kweli apata mwongozo wa Quran? Yani hii Qur'ani sisi tumeifanya somo kwa ajili ya maiti maiti tu, akifa kifa watu ndio asoma basi. Na tena kuna wengine sura fulani tu hawaisomi Qur'ani yote, asoma suratu Yasin ndio ijue. Mpaka maimamu wanaosalisha tarawih ikifika Yasin upata tabu sana. Usiteleze, teleza tu kwenye Yasin, utajua kama kuna watu pale waswali nyuma yako. Mashaallah. Si vibaya kuhifadhi Qur'ani, kitu kizuri, lakini tutakana tuchukue ule mwongozo ulioko ndani yake tuufuate. Si Qur'ani kuiongojea mpaka ifike Ramadhani ya kukutwa vumbi ndio yaanza kusomwa, kisha umwona mtu apata tabu kuhitimisha hata mara moja. Utawezaje kuhitimisha Qur'ani kwa haraka wakati wewe si jambo lako, si kitu chako ulichokizoea? Akisoma mtu Quran au na uzito kweli kweli, akumbuka ujumbe ule, akumbuka sijamjibu fulani, sijampigia fulani simu, akumbuka nadaiwa na fulani, basi ile Qur'ani hiyo nusu juzuu ikija ikifika, alhamdulillah, alhamdulillah ala salama. So si jambo lake, hajajizoesha.
Sikwambii sasa wale ambao hata hiyo Qur'ani hawajui kuisoma kamwe, yani akifungua huu msaafu sawasawa na kufungua lugha ambayo hajawahi kuisoma kama ya Kichina ama ya Kijapani, haelewi chochote mle ndani, au na maandishi tu hivi. Sasa sikwambii kuwa basi huyu yopata dhambi, yakera kuwa yuwaweza kwenda kutenga wakati akasome, pia hasomi. Kweli mimi sijui, hakuna aliyezaliwa yuwajua. Na kweli pengine katika ujana wangu nilipoteza muda, nilikuwa sina marafiki wema wa kheri wanaonielekeza katika kheri. Sawa. Sasa hivi tuna udhuru gani sisi kusema kuwa hatujui kusoma kitabu cha Allah, haswa katika hii miji tunaoishi sisi? Walillahi alhamdu wal minna, madaris kila pembe, wanafunzi waliohifadhi Quran kila mahali, waweza kumshika mmoja kusomesha Quran ukajua kuisoma. Narudi hapa, qala Allah ta'ala, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. فهذه الهدايات المباركات إنما تظهر على العبد إذا عني بالتأدب بآداب القرآن. Miongozo hii iliyo na baraka iliyoko ndani ya hii Quran hudhihiri kwa mja ambaye ajishughulisha yeye kwa kujipamba na adabu za Quran, watakhalluq bil akhlaqi al'azimati allati da'a ilayha, akajipamba na tabia adhimu ambazo Qur'ani imelingania watu kujipamba nazo, wal inayati bihidayatihi al'azima, kaona inaya na ile miongozo adhimu iliyo katika kitabu cha Allah. Walidha كتب الإمام الآجري رحمه الله تعالى هذا الكتاب العظيم المبارك الذي ينبغي على حملة القرآن على وجه الخصوص أن يقرؤوه قراءة دقيقة متأنية حتى يفيدوا مما حواه من خير عظيم ونفع كبير وفوائد جليلة. وسبب hizo tulizozitaja, al-Imam al-Ajurri rahimahullah ta'ala akaandika hiki kitabu adhim mubarak, kitabu ambacho yampasa kila aliyebeba Quran katika kifua chake kwa wajhi wa khusus wao zaidi, wao watasoma kitabu hiki tena kwa makini kabisa, ili wapate faida zilizomo ndani yake na kheri kubwa iliyoko ndani yake na manufaa makubwa, faida tukufu nyingi mtaziona humo ndani. Wakadhalika man lam yakun min hamalati alqur'ani wa hafadhatihi idha qaraa hadha alkitab afadahu kathiran hatta yasluka almaslaka alqawim. Na hii si kwa waliohifadhi Qur'ani peke yake, hata kwa wale ambao hawajahifadhi Qur'ani katika vifua vyao, si katika hufadhu kitabillah. Kinachowapasa wao ni kukisoma hiki kitabu, na pia watafaidika faida nyingi sana, ili waweze kufuata njia iliyonyooka. Wayanhaja almanhaj as-salim, kufuata mfumo uliosalimika. ولربما كان هذا الكتاب طريقا له لمزيد عناية بكتاب الله تبارك وتعالى على جادة سوية ونهج قويم. Huenda ikawa katika kusoma kwake kitabu akakielewa na kufaidika nacho, ikamfanya yeye awe na inaya zaidi na kitabu cha Allah katika njia iliyo sawa na mfumo ulionyooka. وينبغي إشاعة هذه الآداب ونشرها في المقارئ ودور القرآن ومدارس التحفيظ ليعم نفعها ولتتحقق البركة المرجوة والخير المنشود والله الموفق وحده لا شريك له. Asema nayapasa hizi adabu zienezwe katika sehemu wanazosomeshwa watu Quran na duru al-Quran, ni marakiz, sehemu wanazohifadhi watu Quran na kusoma Quran, madaris ya tahfidh, ili manufaa yake yaenee, ile baraka inayotarajiwa iwe itafika na kheri ambayo iliyomo ndani ya kitabu iwafikie watu wengi. Naweza kusema kuwa laiti katika kila markazi ya tahfidhul Quran hiki kitabu kitasomeshwa, Na haswa kwa sharhi ya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah ta'ala. Laiti ingelikuwa hiki kitabu chasomeshwa katika kila markazi ya tahfidh, kuwa mwanafunzi hakamilishi Quran isipokuwa amepitia kitabu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi ingelikuwa ni fadhila na neema kubwa sana. Na biidhnillahi taala huenda wengi wangefaidika na yaliyomo ndani ya kitabu, tabia zao zikabadilika. Kuna kazi kubwa sana. Ukamwona mtu ni hafidhul Quran, lakini katika tabia zake matatizo matupu, yashangaza sana. Kuna watu wamehifadhi Quran lakini waipenda dunia. Mpaka macho yake ukiona anavyoyatoa yale, apenda dunia tu, yeye dunia tu. Akisikia mahali kuna senti senti tu yeye yumo. Za bure bure ataka. Chungulia chungulia, hataki na dukani pia kitaka kuuzia mkate, unajua mimi nahifadhi Quran bana, punguza bei. Yeye ataka kula kula tu, yani kula kula tu. Quran yake alihifadhi ya dunia tu. Wako watu namna hiyo, na hao utawajua ikifika mwezi wa Ramadhani. Kuna baadhi ya misikiti wapata tabu. Misikiti kuna awam pale, wataka mtu waswalishe salatu tarawih na watamani wasikie sehemu kubwa katika Quran. Kwa mfano, mtanipa ngapi? Al-Imam Ahmad asema mtu akiwa yuzungumza hivyo mtanipa ngapi, haifai kuswali nyuma yake. So huyu haja swali lillah, huyu aswali kwa sababu ya senti tu, mwisho wa mwezi wa Ramadhani apewe senti zake. Mimi najua kijana mmoja alikuwa hafidh akiswalisha msikiti miwili kwa siku moja. Aswalisha msikiti mmoja raka 4 za mwanzo, kisha amwambia yule mwenzake vuta vuta kule, kisha anajipikipiki hilo, wallahi alazim, si tungi, anajipikipiki hilo la mgoja nje, akishatoa salamu alaykum warahmatullahi, salamu alaykum warahmatullahi, huyo amona ashacharuka charuka, huyo ashapanda piki, msikiti mwingine kule, wachelewa kidogo, aingia aswalisha 4 za mwisho, yajipanga namna hiyo. Na akiswalisha waweza kusema huyu ni Mahir al-Muaigli ama Bandar Balila ama yoyote katika maimamu wa haram wale. Tasema Salah al-Budair leo kaletwa Kenya Mombasa, aswalisha vizuri kabisa, lakini Allah ndiye anayejua kilichoko ndani ya nyoyo za watu kama hao. Allah ndiye anayejua. Yani kijana aweza kukaa na watu akanegotiate bei ya yeye kuswalisha, wewe unaona kuna salama hapo? Subhanallah. Tuseme kwa mfano hakuna mtu amekuita uswalishe, utoswali tarawih? Si utaswali? Taib, swali kama uswalisha, kama vile unavyoswali. Umepata haya ukupata, khalas ya akhi, qaddara Allah ma shafa'a. Wamekupa haya hawakukupa basi. Sasa sisi tutakula nini? Utakula wewe. Na kuswali si waswali. Ndio nauliza, kwa mfano haukuchukuliwa msikiti wote, hutoswali? Utamwambia Mola wako, kwa kuwa mimi sikuchukuliwa basi mimi pia siswali. Kwani nitakula nini? Utasema hivyo? Suul adab. Wewe kuswali utaswali tu. Lakini leo watu wamekuwa zile adabu za mtu aliyehifadhi Quran zimekosekana kwa wengi katika waliohifadhi Quran. Wallahi naogopa kuwa wengi kati yetu sisi tuweza kuingia katika riaa, wakati wewe waona kuwa utakwenda kulipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kesho ukawa katika wale qara'ta liyuqal qari, huwa amesoma ili watu waseme ni msomi wa Quran tu. Faqad qil, kisha semwa duniani, kisha buruzwa na uso wake ila nari jahannam. Ama hamjui watu wa kwanza watakaoingia motoni ni nani? Mmoja wao ni qari'ul Quran. Je, hii hadithi haikuhofishi wewe msomaji Quran? Leo bwana imekuwa ni sifa bwana. Kiswalisha yeye atakayekewe na video pale, basi ataswalisha pale, kisha akimaliza tu yuko ndani ya YouTube. Aswalisha tarawih, aweka ile video yake pale, the best reciter in the world. Andika yeye mwenyewe, usifikirie kaandikiwa na mtu. Mwenyewe. Yeye ndo msomaji mzuri wa Quran duniani.
Alafu una nini kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini uingie katika matatizo kama haya? Na haya ndiyo majanga ambayo leo yameingia kwa wengi katika ibada zao. Wewe mwana mtu azunguka kwenye tawafu pia huko akusalimika, si basi ufanye baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. La, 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 azunguka ukabeba simu, basi tuko hapa, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Nani anakuambia atakuona ukifanya tawafu ya akhi? Ittaqillah fi nafsik ya akhi. Nani aliyekuambia atakuona wewe ukifanya ibada? Lakini wengi wameingia katika mitego. Kuna watu wamehifadhi Quran waomba, si maimamu wa msikiti, yeye si imamu wa msikiti, aomba msikiti fulani kwa yule imamu, mpishe leo mswalishe ishai. Yule imamu akiteleza atakwambia ah, sawa utaswalisha inshallah. Ana makameramani waona waingia na mji kamera yao yaekwa pale, wallahi alazim, mji kamera yasetiwa pale. Ah, kunani tena? Si uniambia nitaswalisha. Ah, kumbe alikuwa yeye anataka kuweka ile video pale aonekane, kisha hiyo ipost, wasema wenyewe kupost, haitia kwenye YouTube kule, kisha andike maneno yake mwenyewe pale anayotaka. وأسأل الله الكريم أن ينفعنا بما حواه هذا الكتاب من توجيهات عظيمة وأداب رفيعة وأخلاق عالية، وأن يجعل ما نتعلمه حجة لنا لا علينا. وقد يسر الله التعليق عليه بتعليقات يسيرة. شيخ سيما أرجو الله أن يكون فيها معونة على حسن الاستفادة منه والانتفاع به، ومن الله وحده جل وعلا نستمنح التوفيق ونستمد العون. وأسأل الله أن يجزي خير الجزاء وأوفاه الإخوة الأفاضل الذين اجتهدوا في خدمة هذا الكتاب تصحيحا وتنقيحا والعمل على تهيئته للطباعة والنشر، وأن يجعل ذلك في موازين حسناتهم إنه سميع مجيب. وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. أصلي هيك كتابه شيخ أبا سيما، وأصل هذا الكتاب دروس ألقيتها في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم في شهر رمضان الفضيل. أصلي كتابه لدرس أمسوميشا الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى katika Almasjid an-Nabawi mwaka wa 1435, ambao ni miaka 17, 10 ngapi? 12 kutoka sasa, sio miaka 12 iliyopita. Leo tuko 1447 na hii ni 35, kwa hiyo ni miaka 12 kutoka kisomeshwe kitabu. Nakumbuka vizuri sana alivyosomesha shekhe kitabu, nilisomesha mara ya kwanza hapa, nikawa naandika zile darasa zake, naandika kisha nasomesha, soma hivi, naziandika nasomesha, kisha baadaye kikatoka kitabu chenyewe. Alhamdulillah, ikawa ni kheri kubwa sana, ikasaidisha mambo mengi sana. So kuandika kitabu mwanzo mpaka mwisho kikubwa, na sasa shekhe yazungumza na wewe waandika, kila neno alilozungumza wewe waandika. Alhamdulillah, tulisoma huko nyuma tukamaliza, walillahi alhamdu wal minna. Wakati huo nikiandika, kabla sijamaliza kitabu kikatoka, tukawa tutumia kile kitabu. Alhamdulillah, nafikiri wale waliohudhuria wajue kitabu tulikisoma huko nyuma. Kwa hivyo asli yake ni darsa ambazo alizitoa Sheikh hafidhahullah ta'ala katika Al-Masjid an-Nabawi. Kwa hivyo ukirejea katika durus za Sheikh Abdul Razzaq katika YouTube utazipata hizi darsa akisomesha mwanzo mpaka mwisho, isipokuwa katika uandishi kuna baadhi ya vitu amebadilisha hapa, kwa sababu kusomesha si sawa na kuandika, lakini mengi katika haya yaliyomo humu ndani utayasikia pale, kuweza kusikiliza pia hizo durus ukazidisha faida juu ya hizi faida ambazo ziko hapa. Wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah ta'ala katika darsa itakayofuata tutaanza kusoma kuanzia mwanzo wa kitabu maneno al-Imam al-Ajurri rahimahullah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.